Tutaandamana hadi Ikulu kutoka Uhuru Park, lazima Ruto atusikilize. Hayo si maneno yangu, ni maneno ambayo ameweza kuyazungumza Rais wa ucheshi Eric Omondi, huku akiweza kufichua tarehe rasmi ambapo anawataka Wakenya waweze kuandamana naye katika maandamano makali hadi State House. Rais wa vichekesho au President of Comedy Eric Omondi amekuwa akitoa mwito sawa wa kutaka gharama za maisha zipunguzwe. Mcheshi huyo alikamatwa wiki jana baada ya kuongoza kundi la vijana katika maandamano nje ya mjengo wa bunge. Waandamanaji hao baadaye waliachiliwa kwa dhamana ya pesa taslimu 10,000 za Kenya kila mmoja wao. Omondi alitishia kuongoza maandamano kumradhi hadi Ikulu kudai kusikilizwa kwa mkuu wa nchi na kufanya vitisho vyake kuwa kweli. Mchekeshaji huyo ametangaza tarehe ya kuandamana. Eric pia ametoa maelekezo zaidi ya jinsi shughuli hizo zitakavyoendeshwa kabla ya siku ya maandamano hayo machafu. Ametangaza kwamba Ikulu Machi itafanyika Jumanne, Machi tarehe 7. Amewataka Wakenya kukutana katika bustani ya Uhuru wakiwa na CV zao, malimbikizo ya karo ya shule, orodha za ununuzi wa bidhaa za kimsingi na bili za umeme. Machi itaanza kutoka Uhuru Park na kuendelea hadi Ikulu. Wiki moja kabla ya kuandamana, Eric amewaomba Wakenya wa nia njema kuchangia unga wa mahindi kwa Wakenya wanaokabiliwa na njaa. Mchakato wa uchangaji utafanyika katika uwanja wa City kuanzia saa 11 asubuhi siku ya Jumatano, Machi tarehe 1. Nikiweza kurejelea chapisho lake Eric Omondi kama unavyotazama kwenye screen yako, nikinukuu alisema, "So this is the plan. Next week Tuesday 7th March we will march to State House from Uhuru Park to present our CVs, rent arrears, school fee arrears, basic goods, shopping lists and electricity bills. This Wednesday we meet at City Stadium from 11 a.m. to 2 p.m. as we share a packet of unga with everyone that intends to join us to State House. We are calling upon well-wishers to donate unga. Do not give money, just unga. If you want to donate a packet or more, please contact us kupitia namba hiyo unaotazama kwenye screen yako, or bring the unga to City Stadium on Wednesday. Unga na movement hashtag." Je, mtazamaji wa Simulizi Media, una lipi la kusema kulingana na chapisho au taarifa aliyoweza kuitoa Eric Omondi? Je, unadhani huu ni mkondo sawa aliyoweza kuchukua au je, una lipi la kusema? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nasi.